Ningependa kuomboleza na jamii yote ya Isiolo kwa sababu Mheshimiwa Lorot ni kiongozi ya Isiolo, sio kiongozi ya jamii moja na sio kiongozi ya ward moja. Jukumu ya kupatiana ama kuprovide security ni jukumu ya national government. Sisi kama MCAs tumekuwa kama wanyama wa misituni, tunawindwa kila siku. Tunapigwa risasi, mara tunakufa na gari, mara tunapigwa hata na wananchi. Tumekuwa so vulnerable. Na serikali pia imetutelekeza sisi kama MCAs. Tumepigiwa kura the same ile president amepigiwa, tumepigiwa kama MP amepigiwa kura na member of National Assembly, women rep na wote senators wamepigiwa the same, lakini mbona jukumu ya members of the county assembly inatelekezwa? Na first ya devolution ni members ya county assembly. Kama nia ya national government wako na intention ya kuwa county assemblies, wajitokeze nje waweze kutuambia ukweli. Juzi tulikuwa na mkutano pale Nairobi, KICC, tulitafuta rais hakuweza kupatikana. Tulikuwa na legislative summit pale South C Nairobi, hakuweza kupatikana, na tumeweza kumtafuta kwa sababu ya ile shida sisi kama MCAs tunapitia. Tunataka bajeti yetu pia ile imekatwa turudishiwe, kwa sababu inaweza kutusaidia kwa njia mingi. Hatuna madrivers, hatuna security, so tumewachwa. Rais, kilio yetu inaenda kwako. Uko na nia gani na MCAs? Jitokeze vizuri uweze kutuambia. Na pia Isiolo tumekuwa na hali tete. Ningependa kuzungumza na jamii wote wawe watulivu, kwa sababu Lorot sio kiongozi ya jamii moja. Mimi kama Mheshimiwa Garbatula na pia Mheshimiwa Oldonyiro tuliweza kusafirisha mheshimiwa jana usiku kutoka sehemu ya Isiolo, tumeweza kumleta hapa sehemu ya Meru. Vile mnavyoniona nimetoka tu hivyo nyumbani kwa sababu ya ile undugu, nimeweza kusimama na yeye jana usiku, tulikesha hapa ikiwa na Mheshimiwa Meja na Mheshimiwa Abu, ile undugu iliweza kujionyesha. So kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja, isisemekane ni jamii fulani imeweza kupiganisha watu katika sehemu ya Isiolo. Na pia members ya public ya Isiolo wawache speculation. Wameanza kuandika vitu kwa social media ambaye haifai, ni kupiganisha jamii, na jukumu ya social media ni kueneza ile usalama. So ikitumika vibaya italeta uhasama, na upande ya DCI na zile security apparatus iko Isiolo, tuweze kuchunguza zile vitu zinaandika kwa social media isiweze kupiganisha jamii, na tuweze kuwa na ile goodwill na ile uwiano katika jamii ambayo wanaishi Isiolo. Tuwe na ile uhusiano mzuri, tutengane na tuwe na subra katika wakati hii ngumu, mpaka mheshimiwa wetu apone, atoke nyumbani. Vile imezungumzwa na waheshimiwa wengine, tutakuwa nayo mpaka dakika ya mwisho. Tutaomboleza na hawa katika hali yote, na pia jamii ya Burat. So asanteni kwa hayo.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.